Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, wengi mnafahamu kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaendelea bungeni mjini Dodoma, ambapo pamoja na mambo mengine mbunge wa Kilwa Kusini Suleiman Bungara maarufu jina la BWEGE kupitia CUF amesema alifuatwa ili akubali kununuliwa kwa kujiunga na Chama Cha Mapinduzi CCM akakataa. BWEGE amesema hayo bungeni mjini Dodoma wakati akichangia mapendekezo ya mapato ya mpango wa maendeleo ya mwaka 2019-2020, ambapo amesema kwenye kitabu cha waziri wa fedha Dr. Philip Mpango zinaonyesha fedha za miradi ya maendeleo hazikupatikana, lakini bado nyingine zimetumika kununulia watu na chaguzi ndogo zisizo na sababu. Kauli hiyo ilimfanya waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ajira na walemavu Jenista Mhagama kusimama na kuomba mwongozo, akidai kauli za BWEGE kwamba inalani imeshindwa kutekelezwa kwa kuwa fedha zote zimeenda kununua watu si kweli na inavunja kanuni za bunge. BWEGE alipopewa nafasi ya kuendelea na mchango wake alisema yeye anazungumzia chaguzi ndogo zinazofanyika nchini ambazo hazina tija. Mimi mwenyewe walinifuata ili waninunue, lakini nikakataa. Naweza kutaja hata ni nani na nani walinifuata. Kauli hiyo ilimfanya Spika Job Ndugai kusimama na kusema, Mheshimiwa Bungara, ukiingia kwenye anga zangu nikakuambia uthibitishe, sijui itakuwaje. Baada ya onyo hilo, BWEGE alisema haya mzee mwenzangu, akimaanisha Spika Ndugai. Katika hatua nyingine, BWEGE alimshangaa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola kudai kwamba polisi hawaijui watu na kuongeza kwamba hawaui watu na kuongeza kwamba ana ushahidi wa watu wake waliouawa wakiwa msikitini na aliufikisha swala hilo hadi kwa mkuu waziri mkuu. Nilimleta baba mzazi wa mtu aliyeuawa na polisi na aliyetolewa jicho. Waziri mkuu mwenyewe alisema serikali imekosea, amesema BWEGE. Kama hiyo haitoshi, mbunge BWEGE ameamua kumbana pia waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Isaac Kamwele na kumwambia kwamba wakati mgumu baada na kudai kwamba waziri huyu amemdharau waziri mkuu Kassim Majaliwa. Amesema waziri Kamwele alitembelea jimboni kwake na kumweleza miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo waziri mkuu ameiridhia, na Kamwele kutoa kauli iliyoonyesha ni kumdharau waziri. BWEGE ametoa kauli hiyo bungeni mjini Dodoma wakati ambapo alikuwa anachangia mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2019-2020. Pia amesema alidhani ni yeye pekee aliyejibiwa vibaya, lakini alishangaa jana kumsikia mbunge wa Mafia Baraka Dau kupitia CCM akitoa maelezo kama yake. Dau alisema kitu kilichonisikitisha sana. Waziri mkuu anachaguliwa na rais na anathibitishwa na bunge. Jana hapa Dau alimwambia waziri bahari ya boti, lakini akajibiwa majibu mabaya na waziri wa ujenzi. Si mara moja hii, kuna mradi wa maji jimbo la Kilwa, nikamwambia naye akanijibu waziri mkuu nani? Mimi namtambua Rais Magufuli tu. Kuna mtu mmoja anamdhalilisha waziri mkuu, si desturi nzuri waheshimiwa. Huyu ni waziri mkuu, asidharaulike. Sisi tukisema sana tunaitwa katika maadili, amesema BWEGE. Baada ya kauli hiyo, Spika Ndugai aliyekuwa akiongoza kikao hicho alisema, Bungara, uko katika shughuli yako ya uchonganishi wako ili watu wagombane humu. Akijibu hoja hiyo, BWEGE amesema, Mheshimiwa Spika, mimi na nukuu yaliyosemwa hapa jana. Katika kikao cha jana, Dau alisema waziri Kamwele amekiuka agizo la waziri mkuu la kupeleka Mafia meli iliyotolewa na mfanyabiashara Said Salum Bakhresa, akidai ni maagizo ya kisiasa na kwamba swala la kupeleka meli hiyo Mafia walijadili na waziri mkuu na akakubali ipelekwe Mafia, jambo ambalo hata Profesa Makame Mbarawa aliyekuwa waziri wa wizara hiyo aliridhia. Bwana, hiyo ndio habari nyingine ambayo inajiri bungeni, na wakati ambapo unaisikilizia hiyo, kuna mbunge mwingine pia, huyu amewahi kuwa waziri enzi hizi za Magufuli, anaitwa ni mbunge wa pale Misungwi, anaitwa Charles Kitwanga, naye anasema hajawahi kuingia bungeni akiwa amelewa na hilo halitakaa litokee. Nitakumbuka kwamba mbunge huyu aliwahi kuingia kwenye tuhuma za kuingia bungeni akiwa amelewa, swala ambalo pia lilimpelekea akiwa waziri akatumbuliwa na Mheshimiwa Rais Magufuli, na ikatokea mpaka ambapo kukatokea na pombe mbalimbali ambazo zinaitwa jina la Kitwanga, naye akawa anafurahia watu kumuita Kitwanga, kuita pombe hizo jina la Kitwanga. Kitwanga anasema hayo bungeni wakati ambapo alikuwa akichangia mapendekezo ya mpango wa maendeleo mwaka 2019-2020.
Wakati akichangia mpango huo, Kitwanga alisema ukiimarisha shirika la ndege la taifa, utalii utakuwa, kwa sababu watalii wakifika uwanja wa ndege wa Dar es Salaam watachukuliwa na ndege nyingine hadi Mwanza, ambapo watachukuliwa na gari la mti wa Kolomoje na kupelekwa mbuga za wanyama. Wasiolijua hili ni watu upande huu, amesema huku akimaanisha upinzani. Baada ya kusema hivyo, upande wa upinzani walianza kumzomea na wengine wakiimba kutoa taarifa. Kitwanga anasema kwa nini nimesema upande gani? Nimesema upande huu. Spika Job Ndugai alikuwa akiongoza kikao hicho, aliwakatalia walikuwa wakiomba taarifa ya kusema vumilieni, haya ni mambo madogo, yani ukitekenywa tu unatekenyeka. Kitwanga aliendelea kuchangia na kusema kwamba kuna kampuni za Kitanzania zinajenga barabara, ikiwamo inajengwa barabara ya Ubungo Kibaha, akisema fedha wanazolipwa zitabaki nyumbani. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu mliokaa huku mbele mlitambue hilo, mshirikiane na mimi. Nilikuwa nikikaa mwanzoni, ninyi nyote ni wenzangu, na mimi nirudie tena kusema Mtanzania aliyepewa nchi yake ataitumikia nchi yake mahala popote. Ngoja niseme jambo hili kwa mara nyingine tena, sijawahi kuwa ndani ya ukumbi wa bunge nikiwa nimelewa. Siwezi kufanya hivyo na haitakuja kutokea. Mnaoendelea kusema hivyo endeleeni na mtaendelea hadi Yesu atakapokuja, alisema Kitwanga. Kauli hiyo ilimfanya wabunge waangue kicheko, huku wengine wakizomea hali iliyomfanya Spika Job Ndugai kusema mnajua shida yenu hapa, watu wengi hatufahamiani. Mheshimiwa Kitwanga sio mtu mwepesi kabisa, yuko vizuri. Kitwanga aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi alitumbuliwa baada ya kudaiwa kuingia bungeni akiwa amelewa na kushindwa kujibu vyema maswali ya wabunge. Hizo ndizo habari kubwa ambazo zimejiri bungeni katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kikao cha 13 kinachoendelea bungeni mjini Dodoma. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hizi? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.